Kubwa nikwambie tu, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, hii ni sehemu ya mchezo. Tugange ajayo. Uzuri hatujapoteza kila kitu. Tuko vizuri bado, kikosi chetu bado kipo vizuri, lakini mbali na hapo tunarudi kwenye shirikisho. Tunaanza na ligi kuu, tunarudi kwenye shirikisho.
Ila kwa upande wa wale wanaoamini kwenye bahati na
Tupa samani, niko chini ya miguu yako. Na kukatisha samani. Mwijaku, umefafanua mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Wana mchezo wote wanafahamu. Walitaka ujibu swala la ahadi. Kwenye hiyo watu wote wanajua.
Sawa. Sawa. Kwenye ahadi Sawa.
Kufunga, kufungwa, kudraw.
Kwenye ahadi unajua unaweza ukafanya kitu bila kufahamu na bila kuwa mwerevu. Mshapata?
Kwa hiyo wewe mwerevu.
Hii nchi, ngoja nimalize. Hii nchi inaongozwa na katiba, hii nchi inaongozwa na sheria.
Maliza.
Nimejaribu kutumia muda wangu wa jana nilivyotoka uwanjani nikajaribu kurejea katiba ya nchi ya Tanzania inasemaje, lakini pia sikujihakiki nikawapigia wanasheria. Mwanasheria mmoja nguli akaniambia, Mwijaku, nisikufiche, ukienda kwenye katiba ya Tanzania subsection section 22 subsection 3a na b na c zinasema zinamkataza mtu yoyote, acha sijanja huko, mtu yoyote kumuua mtu mwingine pasipokuwa na kibali au na maamuzi ya mahakama kama kuna kosa alifanya.
Kuvua nguo.
Kwa hiyo mimi ni nani niwaingize Watanzania katika tashtash, katika matatizo? Nitakuwa ni mtu mmoja mbaya sana ambao sijawatendea haki wa Tanzania, kwa sababu wakiamua kunipiga mawe na kunipotezea uhai, wale wote wanaingia hatiani, na sipokuwa tayari na mwenye siko tayari kuingia kwenye matatizo, kuivunja katiba ya nchi ya Tanzania.
Hicho ni kifungu A B cha.
Lakini bana che kifungu cha bana cha kinanikataza atakayeleta sintofahamu kwenye jamii au nchi imetulia alafu unaleta vitu vya kitofauti, utaingia matatizoni.
Acha vyote kwa pamoja.
Mimi niwaambie Watanzania, tunaishi kwa mujibu wa katiba, tunaishi kwa mujibu wa sheria tuliyojiwekea sisi wenyewe.
Ila wewe ndio ulotuahidi na kutokujua sheria sio
Nakuja ndio kujua sheria, ndio maana baada ya kuijua sheria, ngoja, baada ya kuijua sheria nikaliona hilo.
Kayataka mwenyewe kwa sababu maneno umeyasema mwenyewe Mwijaku.
Lakini la mwisho wajue, binadamu sisi wote tunapozaa, tunapozaliwa, jua ukishamzaa mtoto sio mali yako, ni mali ya jamhuri.
jamhuri.
Kwa hiyo mimi ni nani niipinge jamhuri ambayo imeweka sheria?
Kwa hiyo mwisho unasemaje? Tunataka kujua kwenye mwisho.
Tuheshimu sheria za nchi, tuheshimu mamlaka.
Tuombe radhi sasa.
Tuombe radhi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Ulituahidi.
Nilikuwa na nia ya kutenda lakini sheria hainiruhusu.
Sasa wakati unazungumza ukujua kama kuna sheria?
Sikujua.
Si msomi wewe.
Ndio maana nilikaa nifuatilia.
Si msomi huyu.
Kwa namna nilivyoelewa mimi mpaka sasa hivi alitakiwa Bwana Mwijaku awe kwenye vyombo vya kisheria. Kwanza kwa kusababisha uchochezi huo alotaka watu wampigie mawe. Sisi tunampenda.
Kabisa.
Umeona bwana?
Kabisa. Huyu kaongea.
Sisi tunampenda. Kwa hiyo kwa kitendo cha kukosea tayari alishakosea. Na da huo na Tanzania wengine au ulikosea kwa sababu tunasemaje?
Wewe una haki ulikosea.
Kuto kujua sheria Sio excuse.
Sio excuse.
Yaani kwamba bwana mimi nimempiga nani Jose Mara kwa sababu sijui sheria nasemaje, hapana. Kwa hiyo mimi nadhani la msingi ni kufikiri kabla ya kutenda.
Kabla ya kutenda.
Ya kutenda.
Hajatuomba radhi.
Tuombe radhi basi. Na Watanzania ahadi uliotoa ile kubwa.
Na sawa, katika kuomba radhi Gea timu leo tena, nataka niwarudishe kama watu wanaojua sheria watakuwa wananisikiliza. Nataka mkafanye review ya kesi ya Kukutia Ole Pumbuni versus Attorney General kwa watu wanaojua sheria. Kuna hii kesi nenda kaifanyeni.
Huko Mwijaku unatupeleka mbali.
Bwana huko tutakaa.
Nakuja kwenye msamaha, nakuja sasa.
Ngoja, ngoja.
Huko tutakaa.
Hiyo review mtaipitia kisha mtajua kwa nini
Jose, dawati lako muda unaenda.
Wakati huo
nimesimamia sheria.
Wewe ulitakiwa tuombe radhi tu.
Mambo haya rahisi.
Mambo ya sheria si hatuhusu.